Habari za wakati huu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo tutakwenda kujifunza mambo muhimu 7 ya kuzingatia kabla hujaanza biashara. Huenda una ndoto kuwa mfanyabiashara mkubwa na huenda una ndoto ya kufanya makubwa kwenye ulimwengu wa biashara. Hebu leo tukajifunze haya mambo muhimu 7 ya kuzingatia kabla haujaanza hiyo biashara. Lakini awali ya yote nipende kuwashukuru wale ambao waliweza kusubscribe video zilizopita na wale ambao wanaendelea kunifuatilia kupitia Facebook yangu, lakini pia nashukuru wale ambao wanaendelea kunifuatilia kwenye Facebook page yangu pia niwashukuru sana. Lakini wewe unayetazama hii video haujachelewa na haujachelewa kabisa. Nikukumbushe tu, ukiangalia mkono wako wa kulia ili uendelee kunifuatilia, kuna alama nyekundu imeandikwa subscribe. Hebu ibonyeze hiyo alama. Ukishaibonyeza hiyo alama subscribe, inatokea alama ya kengele. Ukishaibonyeza nayo, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification ukishaweka video zozote zile zinazohusiana na masuala ya ujasiriamali, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata hizo notification. Kwa hiyo usisahau kusubscribe hapo. Baada ya kufanya hayo, twende moja kwa moja kuangalia haya mambo muhimu 7 ya kuzingatia kabla haujaanza biashara. Jambo la kwanza tunasema kwamba chagua wazo sahihi. Kwenye kuchagua wazo sahihi hapa ni hatua ya kwanza ambayo ni muhimu sana. Na hapa tunasema kwamba usichague wazo pana sana ambalo litakushinda kuweza kuliendesha, lakini pia usichague wazo kwa kumwiga mtu. Chagua wazo kwa kuamua wewe kulingana na uzoefu wa kimazingira na namna ambavyo unadhani itakuwa sahihi kwenye kufanya biashara. Hii hatua tunaifananisha na gari kuwa na injini, kwamba gari bila injini haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo kwenye hii hatua ya kwanza kwenye biashara hii ni kama injini ambayo itafanya wewe uweze kufikia malengo yako kwenye ulimwengu huu wa biashara. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, fanya utafiti, yani fanya utafiti kwenye hilo wazo ambalo wewe umeliplani kulifanyia kazi ili uweze kufanya biashara. Na kwenye utafiti kuna mambo kadhaa ambayo wewe inatakiwa uyafanyie kazi. Jambo la kwanza, elewa kwamba hiyo biashara haujaanzisha wewe. Kwa hiyo haujaanzisha wewe tu. Kwa hiyo fikiri namna gani ya kuweza kufanya kazi vizuri bila kuwa na vikwazo vile ambavyo vinatokea bila wewe kutarajia. Kwa hiyo kwenye hii hatua ya pili ya kufanya utafiti, zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima ujiulize wateja wako wewe ni akina nani? Lakini jambo la pili, lazima ujiulize utafanya kazi na nani? Lakini jambo la tatu, lazima ujiulize utauza kwa mfumo upi? Utauzaje hizo bidhaa zako? Utatumia mfumo upi ili uweze kuuza? Lakini jambo jingine lazima ujiulize, je, mshindani wako wewe ni nani? Yaani hapa nikizungumzia mshindani wako wewe ni nani, namaanisha wale watu ambao wanafanya biashara kama yako. Unatakiwa ujue madhaifu yao, ili ukishajua madhaifu yao wewe utakuwa ni mtu ambaye umeshajua madhaifu ya wale watu. Kwa hiyo wewe utaweza kushinda, utaweza kushindana nao kwenye biashara kwa sababu utakuwa umeshajua madhaifu yao. Kwa hiyo yale madhaifu wewe chukua na kuweza kuyaboresha na kuweza kuanzisha biashara. Hapo hautakosa wateja na hautabaki kama walivyo, na utafurahia kabisa ulimwengu wa biashara. Hilo ni jambo la pili ambalo ni muhimu sana. Lakini jambo la tatu, andaa mpango biashara. Mpango biashara tunaita business plan. Kwenye mpango biashara kuna vitu muhimu ambavyo wewe unatakiwa uzingatie ili uweze kufanya biashara vizuri. Jambo la kwanza, hakikisha unajua dira ya biashara yako, yani vision na masuala ya mission, dhamira ya biashara yako, malengo ya biashara yako na namna ya uendeshaji wa biashara yako na soko la bidhaa yako itakuwa ni wapi. Kwa hiyo ukishajua hayo mambo, wewe utakuwa tayari ni mtu ambaye hautabaki kama ulivyo kwenye ulimwengu wa biashara. Utafanya vizuri kabisa baada ya kuwa umezingatia haya mambo kwenye kuandaa mpango biashara. Lakini jambo la nne, fikiri juu ya chanzo cha fedha. Umeshafanya hayo mambo yote matatu, fikiri juu ya chanzo cha fedha. Fedha utapata wapi? Na tunashauri kwamba kabla haujakopa hela yoyote ile ya kufanyia biashara, hakikisha una asilimia 40 mpaka 50 ambazo zinatoka kwenye mfuko wako. Hii itakusaidia wewe hata kupunguza madeni ukishaanza biashara, ili usifanye biashara ile ambayo ina stress na mawazo sana. Kwa hiyo kuna kiasi fulani uwe nacho kati ya asilimia 40 ya mtaji wako mpaka 50, hakikisha unakuwa nayo kwenye mfuko wako ili uweze sasa kwenda kukopa fedha benki au kwa mtu ili uweze kufanya biashara ambayo haina mawazo, haina stress sana. Kwa hiyo usikope kama hauna fedha yoyote. Kopa kama una fedha kiasi asilimia 40 mpaka 50 ya mtaji wako. Hilo ni jambo la nne. Lakini jambo la tano tunasema Bainisha muundo wa biashara. Kwenye kubainisha muundo wa biashara hapa tunaangalia vitu muhimu kama vifuatavyo. Kuna jambo la gharama za uendeshaji. Lazima ujue utaendesha vipi hiyo biashara, kama inahitaji, kama itakuja unaendesha kwa kutumia labda vitu kama masuala ya maji, umeme, nishati zote zile labda ambazo unatumia kwenye uendeshaji, masuala ya labda wafanyakazi. Fikiria, je, nitaweza mimi nikianzisha biashara? Usije ukaanzisha biashara ukashindwa labda kulipa bili za maji, bili za umeme, ukashindwa kulipa wafanyakazi na kuweza kushindwa kuendesha biashara yako, hapo utafeli. Kwa hiyo kwenye kubainisha muundo wa biashara, hicho ni kitu muhimu sana ambacho utakuwa ukizingatie hayo masuala ya gharama za uendeshaji. Lakini kitu cha pili kwenye muundo wa biashara hapo, angalia masuala ya kodi. Utaweza kulipa kodi kwenye hiyo biashara yako? Lakini kitu kingine, masuala ya leseni na vibali lazima uvizingatie hapo, vibali na sheria kwenye hiyo biashara yako. Je, utamudu, utakizi vigezo kwa mujibu wa sheria? Kwa sababu kuna biashara nyingine haufanyi mpaka upate vibali. Lakini kitu kingine lazima uangalie nao mtaji wako wewe, utaweza kuruhusu wewe kuweza kufanya biashara. Lakini kitu kingine kwenye muundo wa biashara hapa, lazima uangalie ugumu wa uendeshaji, kwa sababu usitegemee unapofanya biashara kwamba hautakutana ugumu wote. Ugumu upo, kwa hiyo fikiria namna ya huo ugumu kuweza kuhimili hiyo mikiki mikiki na kuweza kufanya biashara. Lakini jambo la sita hapo, kama umeshafanya hayo mambo yote matano, yaani umeshachagua wazo sahihi, umeshaandaa mpango biashara, umefanya masuala ya utafiti, umebainisha muundo biashara. Jambo la sita sasa unaweza ukatafuta ofisi. Kama utatafuta frame, kama utatafuta nyumba, kama biashara yako utafanyia nyumbani, kama utajenga, hapa sasa ndo utafute biashara, utafute sehemu ambayo unaweza ukafanyia biashara, yaani nimesema ni ofisi ambapo utakuwa unafanyia hiyo biashara yako. Lakini hapo unapotafuta ofisi, hakikisha unatafuta ile ofisi ambayo inaendana na aina ya biashara ambayo wewe unaifanya. Kama unatengeneza labda una kiwanda chako cha kutengeneza maziwa, labda unasindika vitu mbalimbali, vyakula nini, hakikisha ofisi yako inaendana na aina ya biashara ambayo unakwenda kuifanya. Lakini hapa tunashauri pia, kama biashara yako utafanyia nyumbani, hakikisha hiyo biashara inajitenga na shughuli za nyumbani ili isiweze kuathiri na isiweze kumkwaza yule ambaye ni mteja wako. Yaani biashara yako ijitenge na masuala ya nyumbani kama utafanyia nyumbani. Lakini ingawa sio vizuri sana, biashara inakuwa iwe biashara na nyumbani kwa nyumbani. Kwa hiyo hapo ni kitu muhimu sana cha kuzingatia kama unatafuta ofisi. Lakini pia tafuta ile ofisi ambayo ina gharama nafuu na unaweza kuweza kumudu kulipa kodi na kulinganisha mzunguko wako wa fedha ambao wewe unadhani unaweza ukaupata kutokana na tafiti ambazo umezifanya na kutafuta ile ofisi. Usitafute ofisi ya bei ghali sana ukashindwa kumudu gharama za kulipia pango na hatimaye kushindwa au kufeli kufanya biashara na kuchukia biashara. Kumbe tu kosa umefanya la kutafuta ofisi ambayo ina gharama kubwa tofauti na biashara ambayo wewe unakwenda kuifanya. Lakini jambo la mwisho tunasema bainisha changamoto kwenye hiyo biashara, kwa sababu umeshafanya utafiti, hayo mambo yote sita umeyapitia. Bainisha changamoto, yani kwamba unatarajia changamoto zipi utakutana nazo kwenye hiyo biashara. Kitu kimoja ambacho utakuwa ukinote ni kwamba usijidanganye kwamba utafanya biashara bila changamoto. Hiyo sio kweli. Lazima utakutana na changamoto za hapa na pale. Ndio maana hizo changamoto bora uzibainishe na uzinoti kabisa, ili ujue kabisa mimi nitakuwa na changamoto hizi na kipindi cha changamoto nitafanya kazi kwa namna hii. Na kwa mfano labda biashara yako ni ya msimu, labda kipindi cha mvua, kipindi cha jua huwa inaathirika sana. Lazima ufikirie kipindi cha jua nitafanyeje biashara na kipindi cha mvua nitafanyeje biashara, yaani kukwepa zile changamoto, baada ya kuwa umebainisha changamoto hizo ambazo nimekwisha kuzisema. Kwa hiyo hizo ni hayo ni mambo muhimu saba ya kuzingatia kabla hujaanza kufanya biashara. Kwa hiyo huenda kwenye haya mambo saba kuna mengine wewe hujazingatia na haujafikia lengo kwenye biashara. Kwa hiyo bainisha hayo yote na uweze kuyapitia hayo yote, uone hiyo vipengele vyote, je, umevifanyeje kwenye biashara yako na kwa nini umeichukia biashara. Huenda labda kuna vipengele vingine haujaifanyia utafiti, na ndio maana leo labda unaichukia biashara au unaona biashara kama hailipi. Lakini sio kweli. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kujifunza. Lakini pia kwenye biashara usiache kujifunza kwa wale ambao wanafanya biashara, hasa wale ambao wamefanikiwa. Hapo utafanya biashara na utafurahia kabisa ulimwengu wa biashara, wafanya biashara. Kwa hiyo leo Tunaishia hapo. Labda tu nikukumbushe kwamba video inayofuata tutafundisha kuna kipengele kile cha tatu ambacho nimesema mpango biashara, yani business plan. Video inayokuja nitafundisha mpango biashara, yani business plan, yani namna ya kuandaa business plan yako ya biashara, yani mpango biashara. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Ukiangalia mkono wako kulia kuna alama nyekundu hapo, utaibonyeza na ukishaibonyeza utapata notification. Kwa hiyo tukishaweka ile video nyingine ya jinsi ya kuandaa mpango biashara wako wewe ambao unategemea kufanya biashara, tutafundisha mpango biashara, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification.